Acha tusikie kutoka kwake. Inaita, inaita.
Yes, hello.
Hello, Pastor Milka Peter.
Yes, sir. How are you?
I'm fine.
Hey, you're good, eh?
I'm good. Upo hewani?
Yeah.
Upo hewani Jamii Radio 91.0.
Niko hapo Lodwar.
Yeah. Upo hewani Jamii Radio 91.0.
Uko sawa.
Unaongea na Juma Nature.
Oh, uko hewani. Uko hewani eti?
Nipo upo hewani, upo hewani. Yaani bonge la surprise leo nimeamua nikufanyie.
Hewani hujanitayarisha jameni.
Da, ndio hivyo, yani nimeamua nikufanyie surprise sasa.
Ah, okay. Yesu asifiwe.
Ya, Bwana Yesu asifiwe kabisa.
Amen.
Ya, kipindi ni Jamii Jioni.
Yes.
Na katika pita pita zangu katika mitandao ya kijamii Facebook nimeona kuna post fulani umeweka ya kuhusu kuna event itakuwa tarehe 5 itakuwa Jumapili.
Yes. Jumapili ya tarehe 5 mwezi wa 5.
Na sasa nimekupigia, nataka unifanyie kitu kimoja.
Naam.
Nataka utuambie tu kwa niaba na faida ya mashabiki zako.
Yes.
Event yenyewe inahusiana na nini, labda kutakuwa kuwaje na mipangilio ipoje?
Okay. Sasa tuna hiyo event yenyewe ni anniversary, but on the same pia we are launching church project ya kununua plot ya kanisa.
Yes. Okay.
So the venue will be at the church premises, iko pale Sayare.
Naam.
Alafu direction ni on your way to like the school ya Bishop Mahon, unapanda juu ukielekea booster ya Safaricom.
Yes. Naam.
So event yenyewe itaanza saa 6.
Saa 6.
Tutakuwa na ibada actually nini from morning saa 3 mpaka saa 6, and then sasa tuanze hiyo a celebration of anniversary, and then it will be 2 years anniversary, and then tuko na hiyo fund drive kiasi ya ku launch project ya kununua church plot.
Naam. Ndio. Naam.
So we are inviting our friends, we are inviting family, we are inviting our fans, everyone that really wants to support us.
Yeah. Yes. Yeah.
So wakaribie and tutafurahi jameni kuona watu wakija na kutushika mkono na kufurahia Mungu, kusupport kazi hiyo.
Naam. Naam.
Na kushukuru Mungu pia Abi kwa sababu ya kuwa pale 2 years.
Naam.
Yes, so thank you so much.
Na
Wasikilizaji na wote wanaofollow kwa mitandao,
Naam.
tunawakaribisha. We are the Living Wonder Ministry na mchungaji ni Peter Maina Njoroge, ndiye mume wangu.
Hehe. Ndio.
So yeye ndio ako pale na mimi niko chini yake. So wale wote wananisikiza wakaribie, wakuje pale, na mimi pia nimewakaribisha Jamii Radio, Jamii TV, mkaribie pale, mkuje mfanye coverage nini tafadhali.
Ndio. Naam. Naam. Sawa sawa, sisi tumekusikia, tunaongea na management tuone na kukuaje, sisi tutakuwa tunafika fika pale.
Yes.
Alafu tuone kila kitu itakuwaje. Muda umesema muda ni itaanza saa ngapi?
Asante. Ni okay, officially the event inaanza saa 6.
Saa 6.
Yes, saa 6 mchana.
Muda wa kumaliza?
Ndio kumaliza, we are going to take 2 hours, like 2 to 3 hours. So kumaanisha saa 10 hapo tutakuwa tushamaliza.
Okay, sawa sawa. Nashukuru sana kwa kuchukua simu yangu.
Yes. Karibu sana. Asante sana, nashukuru pia kwa kujitoa kwenu kunipigia simu na hamko hata mmeni nong'onezea kiasi, lakini nashukuru na asante sana kwa kunisupport.
Na ndio.
Naamini kwamba watu wanasikiza mziki pale na mnawaambia waende YouTube kabisa wa support.
Naam kabisa. Ya upande labda tutuambie kwa faida ya wasikilizaji, utuambie tu kwenye mtandao wa YouTube wa kupata vipi?
Mtandao wananipata, jina ni Milka Peter.
Naam.
Milka Peter, wanaenda tu pale YouTube.
Facebook pia.
Facebook Milka Peter Wanjiru.
Naam.
But sana ni Milka Peter, hiyo ndio natumia kwa most of the platform, kwa platforms za social media handle. Hata kwa Twitter na TikTok na Instagram.
Okay. Sawa sawa. Ndio.
So pale kwa YouTube wanaweza subscribe nini nyimbo ambazo nimezimba ziko pale, akina Shwari ni nimeimba nyimbo nyingi actually.
Ndio. Naam.
So wapate pale Milkah Peter ya Milkah.
Ndio.
Yeah. So whoever wants to follow me, they can follow me, send me message, send a comment, send a prayer request. And I know God is going to help us and nitakuombea.
Sawa sawa, sisi tunashukuru sana.
Karibu sana ndugu yangu.
Na natamani kama siku moja tupange siku utembee studioni tupige story zaidi.
Nitatembea, nitaletwa na my daughter Doreen. Nitaletwa hivi karibuni. Sasa yeye ndiye anakuja akinielekeza, sikuwa najua njia ya kuelekea kule.
Karibu sana.
Nitafurahi sana, nitafurahi sana jameni. Kuwe na session pamoja na nyinyi.
Asante. Asante kwa muda wako.
Thank you so much.
Karibu sana.
You're blessed.
Ya, ndio hivyo, ndio hivyo, ndio hivyo, kama nilivyowaambia, mmeweza kusikia kutoka kwake Milkah Peter, ameweza kuweka kila kitu wazi na mambo itakuwa freshi sana.